Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kaskazini Mix. Hii ni Kaskazini Mix, ni sehemu pekee kabisa inayokuletea exclusive interview na updates zinazoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Uko nami mtangazaji wako wa kuitwa Dream Masters Clever Makafuamua. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa wa kuitwa DVD Devi, amehusika vizuri sana kukuletea hii leo exclusive interview. Leo na habari kali kabisa kutoka kwa mwanadafada wa kuitwa Sexy Dina. Nikizungumzia Sexy Dina, nadhani wengi mtakuwa mmemwelewa na mmempata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi kuna skendo zinazoendelea kuhusiana na Baraka Da Prince kushikiliwa na jeshi la polisi, au sio? Mimi nikaona sio mbaya, sio kesi, kutoka Salasala Tegeta mpaka Sinza hapa. Nikasema leo tumguse mwana Sexy Dina tujue nini anatueleza. Mambo vipi sister?
Poa.
Aje aje.
Poa.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina natambulika kama Sexy Dina.
Sexy Dina.
Yeah.
Sexy Dina, kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa tunaona kuna clip fulani hivi inasumbua sana ya Baraka Da Prince kufikiwa na polisi pale nyumbani kwake na kukamatwa, na inavyoonekana wewe ndo mhusika mkuu. Je, unatueleza vipi kwenye hilo?
Yeah. Nilikuwa na matatizo naye, kuna pesa zangu alinitapeli basi.
Ukiachana labda na pesa, wewe na Baraka mlikuwaje?
Tulijuana, alianza kuni DM. Baada ya hapo siku tukaja tukakutana hivyo yani. Yeah.
Na tunasikia kwamba ulishawahi kufanya naye nyimbo. Zilikuwa process zipi? Labda zilikuwa ni process za nyimbo, zilikuwa ni process za mahusiano?
Process za nyimbo, mahusiano na nani na Baraka no.
Tumesikia kwamba ulikuwa ni mtu wako na tumejaribu kuona baadhi ya interview ulikuwa unaenda mpaka Salasala.
Sasa.
Process za zile hela labda zilivyochukuliwa, tulijaribu kuangalia vizuri interview ambazo tulikuwa tunapata sauti yako, tulisikia kwamba pesa zimechukuliwa Salasala, ulienda nazo Salasala.
Nyumbani kwake ambapo alikuwa ameniahidi, aliniambia kwamba kuna mtu anamfahamu ambaye ni dalali wa viwanja. So akawa ameniambia niende kwake, njia ni hiyo huko nyumbani kwake. Nikawa nimechukua zile pesa Mlimani City, nikawa nazo kwenye begi yangu, nikawa nimechoka nikalala kidogo. Nilivyolala kidogo, yeye akawa ameingia kwenye begi akachukua zile pesa, akaenda kubadilisha gari lake. Alikuwa na gari Nissan. Kaenda kubadilisha ile Nissan nikachukua Mark X.
Sasa pale process ambayo uliporudi kuja kuona pesa hazipo, hatua gani labda ulichukua baada ya kuona pesa zako hazipo?
Basi nilivyoamka nikamwambia vipi, mbona pesa zangu sizioni? Akasema hizi pesa nimechukua, nitakurudishia. Nikamwambia kwa nini umechukua pesa zangu? Wewe uniambia kwamba tumeelewana kama mimi nakuja ukanionyesha kwa mtu wa kiwanja. Mtu wa kiwanja akazingua, hajaja, kwa hiyo pesa nitakurudishia kesho. Nikamwambia okay, naomba mimi kesho nirudishie pesa zangu. Kesho yake kesho, kesho kesho, kesho kesho, kesho mwezi. So baada hapo mimi nikawa natakiwa kusafiri. Nikamwambia mimi nahitaji pesa zangu hadi sasa hivi hujanipa. Akasema nasubiria si show za Fiesta, show za Fiesta hakupata. Nasubiria Wasafi Festival, Wasafi hakupata. Nikamwambia mimi nataka hela zangu, kwa nini ulichukua kama ulikuwa unajua una hizo pesa? Oh, sijui na nini na nini huko na huko ehe. So mimi nikamwambia inabidi tumshirikishe mamako mzazi kwenye hili swala. Mimi nikawa nimempigia mamake, tukawa tumemshirikisha, akasema atarudishia hizo hela, akaniomba akani please. Mimi nikawa nimesafiri, nikawa nimemwachia akaunti yangu ya benki anitumie zile pesa. So nilivyosafiri nikawa naendelea kumwambia vipi pesa zangu, akawa ananiomba vizuri vizuri. Akawa ameniomba mara ya mwisho kabisa, akawa ameniomba kwamba atanitumia pesa zangu mwezi wa kwanza. Baada ya mwezi wa kwanza kufika, nikamtumia message nikamwambia vipi mwezi wa kwanza umefika, so nahitaji pesa zangu. Akawa amenitukana na kuniblock. Nikamtafuta mwanamke wake Najma, na yeye pia akaniblock mwanamke wake. So ndio maana nikaamua kuchukua sheria.
Sawa, labda mimi kwa upande wangu ninavyofahamu issue ya pesa pale inapokuwa imepotea au unahisi mtu fulani amechukua pesa yako, kuna sehemu za sheria unatakiwa uende naye ili kuandikishana, mfano kwa mwenyekiti au serikali za mitaa lazima.
Unajua alivyochukua yeye, unajua ujanja aliofanya. Mimi nilikuwa natafuta kiwanja, kwa kama ameniambia kwamba kuna mtu anakuja tunaenda kwenye kiwanja. Kwa mimi nilivyokuwa nimelala, yeye kachukua, mimi nimelala, sikumpa. Za kuandikishana zile si mtu unampa na mkono. Yaani yule kachukua kama mwizi. Lakini alijisalimisha, akawa ameniomba atalipa, ndio maana nikawa nimemuelewa.
Sawa, kwenye makubaliano sasa ya wewe sasa kumkubalia, sawa, utanilipa, naomba tukaandikishane sehemu fulani ili unilipe.
Mtu ameshachukua, mtaandikishana hewa.
Lakini si alikubali mbele yako kwamba kweli pesa nimezichukua?
Alikubali mbele yake hapo. Sasa tusingeweza kwenda eti kusema kwamba kuandikishana, na akawa anasema kwamba nitakupa kesho. Unaona ujanja wake. Kwa mimi nikawa nasubiri kesho, nikisubiri kesho napigwa tena tarehe. Nikisubiri kesho nyingine tena napigwa tarehe. Basi ndio hivyo.
Sasa mimi kwa upande wangu nilivyokuwa nataka nifahamu kwa upande wangu mimi, lakini na Watanzania pia wanataka kufahamu kwamba wewe baada ya kuondoka kwenda Dubai, ulikuwa unaendelea kudai pesa zako na ukajaribu kumweleza Naji na akakublock. Je, process zipi ambazo ulizifanya baada ya wewe kurudi huku Tanzania?
Si ndio kwenda polisi?
Ulihisi ndo njia sahihi ya wewe kupata pesa yako?
Ndio.
Na kwa nini sasa ulimueleza mama mapema kwamba bwana mama, pesa zangu amechukua kijana wako, na kwa nini usingeenda tena kwa mama kumweleza kwamba bwana, nimeona pesa zangu sijalipwa mpaka sasa?
Kwa sababu mamake nilikuwa namuelezea, kila mamake akijaribu kumuelezea haelewi. Kila mamake akimwambia akijaribu kumuelezea kuhusu hela zangu, kila watu wote hata marafiki zake wengi wanajua. Nikiwaelezea wale marafiki zake anaacha kabisa hata kuonana nao, anaacha hata kuongea nao. So ndio maana nikaona niende kwenye nani kama hivyo nilivyofanya.
Labda huwezi kuhisi wa Tanzania labda au watu wengine wanaweza kufikiria kwamba kutokana labda umeona mahusiano wewe na Baraka amevunjika ndio maana ukaamua kudai pesa zako,
Sikuwa na mahusiano naye, narudia tena, sikuwa na mahusiano naye wala sijawahi kumpenda. Wala sio kwamba eti kuhusu sijui mahusiano naye, no. Sikuwa na mahusiano naye, sijawahi kumpenda na wala siwezi kumpenda.
au kuwahi kudate naye.
Simpendi kwanza, namchukia.
Sawa, kumchukia kwa sababu ya tatizo la pesa limetokea ndio maana unamuona ni tapeli.
Mahusiano gani? Mahusiano gani? Ana nini?
Hapo mwanzo ulisema kwamba kipindi huko na Baraka kuna baadhi ya matukio ambayo Baraka alishai kumtokea kukamatwa na polisi.
Kwenda polisi. Yaani hii imejulikana kwa sababu ya ile clip ya video akikamatwa na polisi. Mara kibao anapelekwa Mabatini polisi. Anatapeli watu makeup, watu wakodisha magari, hawapi hela, halipi, yani kwa kifupi halipi madeni, halipagi madeni.
Sasa wewe ni kama mtu wake,
House girl anaweza kaajiri house girl, hamlipi house girl, hivyo ana matatizo mengi.
wewe ukiwa kama mtu wake wa karibu wa kipindi hicho, kwa nini usingemshauri bwana Baraka?
Nilikuwa namshauri kwamba tabia sio nzuri, hautofika, huwezi kutoka kama unajitahidi kutoka unataka ufanye muziki wako inabidi uchange. Uache tabia za ujanja ujanja, shortcut. Tafuta jasho lako.
Sawa sawa. Baada ya hapo sasa Baraka alivyokuwa amepelekwa kituo cha polisi, sasa hivi process zipi zinaendelea?
Process zinaendelea za kulipwa hela yangu, basi sheria inaenda. Si unajua vitu visovu kukurupuka eh? Si ushafikisha pale? So lazima upelelezi nini, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi.
Sasa process ya wewe mziki wako uliokuwa umefanya na Baraka Da Prince, una mwendelezo wowote wa ile nyimbo au
Ishatoka tayari, hamna mwendelezo tena, nyimbo ishatoka tayari.
na yeye alikuwa ni kama manager kwako?
Hakuna manager, rafiki, mshikaji eh.
Na tumeona kwamba ile nyimbo alikufanyia as a free, ilikuwaje?
Si ndio Free alikuwa ananitaka umalaya wake.
Hauhisi kwamba ndo amejilipa sasa hivi kuchukua milioni 6?
Hakuna kitu kama hicho. Milioni 6 kwa lipi?
Si nyimbo alifanya bure, sasa ameamua kujilipa kwenye upande wa pili.
Hakuna, nyie subirieni, ngoja nimnyoshe, atalipa tu.
Kwa hiyo unataka kumnyosha Baraka sasa.
Aache tabia ya utapeli.
Lakini si ulishalifikisha sehemu husika.
Ndio hivyo anyoke, hao analipa madeni.
Sawa. Tukiachana na Baraka Da Prince, sasa hivi tumeona kuna posti fulani umeposti nyimbo ya Washa Barnabas. Wewe na Barnaba mko vipi?
Napenda Barnaba. Yaani kwanza nifanya mistake kuimba na Baraka. Yaani itakiwa niimbe na Barnaba. Kuimba na Baraka nilifanya mistake sana. Napenda nyimbo zake na nishamuomba, namuomba huwa anaongea na Barnaba, anamuomba nifundishe muziki, nishauri hivi hivi hivi. So ni rafiki yangu. Yaani kama kaka yangu. Na hana tabia kama za Baraka.
Kwa hiyo unasema maisha ya Baraka na Barnaba yako tofauti.
Tofauti, yes.
Sawa sawa.
Barnaba anajielewa, Baraka hajielewi, mwenda wazimu.
Nani huyo?
Baraka.
Baraka ni mwendawazimu kwa sababu ya maisha yake ya utapeli.
Sana. Yes, utapeli umezidi too much.
Sawa sawa. Sasa hivi tumeona Wasafi wametoa nyimbo ya Tetema. Pia ndani ya nyimbo ya Tetema kuna mashairi ya Washa. Wewe kwa upande wako labda ulivyosikiliza ulijisikiaje labda?
Nimejisikia kawaida tu, ajitahidi basi, ubunifu nini kila kitu. Siwezi kuwajaji.
Huwezi kuwajaji.
Nzuri, nimesikia nzuri, wamejitahidi. Basi hongera.
Labda kuna siku yote labda unafikiria kufanya nyimbo na Diamond.
Nafikia kufanya nyimbo na Barnaba. Namkubali sana Barnaba na labda watu wengine wanaofikia labda wasanii wa Nigeria.
Tumeona mara nyingi sana wewe ukiuliziwa hapa Dar es Salaam wapi unaishi unakuwa mzito sana kupataja sehemu husika unapoishi. Labda unaishi unaogopa Baraka kipajua atakuja pale kuleta mambo,
Kuiba, atakuja kuiba.
atakuja kukuibia.
Ndiyo naogopa.
Kwa hiyo ndio maana hutaki kupataja sehemu gani unapoishi.
Yeah.
Hebu tutajie basi hata sisi wapenzi wako wa karibu. Unajua wewe ni ndugu yetu, mtu wetu wa damu, kipenzi chetu, mtoto ulionona.
Naishi Mwanza.
Unaishi Mwanza, hapa Dar es Salaam unaishi wapi?
Naishi hapa.
Unakaa hapa tulipokukuta. Sawa sawa. Kwa hiyo watu wote wakitaka kufanya kazi na wewe waje hapa. Sawa sawa. Neno moja labda la kuwaambia Watanzania juu ya kazi yako ile uliyofanya na Baraka.
Yaani neno la kuambia Watanzania wasubiri kazi yangu inayofuatia basi. Wanisapoti, wanisaidie.
Matusi hayafai, tusitukanane, usimjaji mtu kama kitu haukijui. Kama unataka kujua ukweli nifuate mimi mwenyewe utajua ukweli, sio kuanza kutukana matusi, kufunguliana ma account fake, haisaidii. Tupendane.
Sawa sawa. Mziki wako kama mziki wako wewe unaofanya, ukiachana na maisha ambayo sasa hivi watu wengi wanayajaji kwamba bwana huyu anatafuta kiki, anatafuta nini. Wewe unawaambiaje Watanzania? Maana kuna watu wengine sasa hivi wanasema kwamba unatafuta kiki ya nyimbo yako kwa Baraka.
Kiki bwana. Sasa nyimbo nimeacha mwaka jana nije kuitafutia kiki leo.
Labda kuna nyimbo ambayo unataka kuitoa sasa hivi ndio maana unaamua kumchokonyoa Baraka bwana milioni 6 ili mradi nyimbo yako iende.
Hapana bwana, hamna kiki.
Sasa Watanzania ndio wanataka kufahamu.
Hamna kiki ndo wafahamu.
Hakuna kiki.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako Diva Dina, anaitwa Sexy Dina. Ukitaka kumcheki Instagram na wapi, labda waambie Watanzania.
Instagram. Yeah.
Ya, kwa jina gani unatumia?
Sex Dina hiyo.
Sexy Dina. Na YouTube pia upo kwenye akaunti yako ile.
Hivyo hivyo eh.
Sawa sawa. Huyo ni Sexy Dina, au sio? Leo tuko tunapiga naye mastori kutoka maeneo fulani hivi ya Sinza. Ameeleza ukweli wake wote kuhusiana na Baraka Da Prince, au sio? Wewe ukitaka kuendelea kupata ma update yote, tuendelee kukaa na Kaskazini Mix kwa sababu ndo sehemu pekee inayokuletea ma update. Tutatoka tutaenda kumsikiliza na Baraka nini anatueleza.
Hawezi kuongea tapeli, anaogopa.
Hawezi?
Haongei kitu, mkimuuliza ataambia amesafiri huko Mwanza.